Karibuni. Teknolojia ni tawi la maarifa linalohusiana na sayansi kwa upande mmoja na uhandisi kwa upande mwingine. Uhandisi kwa maana ya uinjinia. Sayansi ni elimu inayotokana na uchunguzi na majaribio katika maabara, na uhandisi ni ujuzi wa kuunda mitambo. Maarifa ya sayansi yanayotumiwa kutengeneza vitu viwandani, hali hii inakuwa teknolojia. Zao mojawapo la teknolojia ni simu tamba. Watu vijijini sasa wanawasiliana na jamaa zao walio mbali. Akina nyanya wanapopanda jugu, kupalilia migomba, kukama ngamia au kukuna nazi, wanaweza kuzungumza na wajukuu zao walio Uingereza, China au kwingine kule. Hakuna mahali ambapo hapajafikiwa na teknolojia. Tukitembelea baadhi ya nyumba tutaona vifaa kama vile tanuri la miale au microwave ambalo linapika maharagwe yakaiva kwa dakika chache tu. Majokofu nayo yanatuwezesha kuhifadhi vyakula bila kuharibika. Hata maiti na mizoga inaweza kuhifadhiwa kwa miaka mingi kwa ajili ya utafiti bila kuoza katika ufuo au mochari. Upande wa kilimo, teknolojia imefanya makubwa. Kustaajabisha ni mtu mmoja kulima eneo kubwa la shamba kwa trekta, alafu akapanda kwa tandazi, akanyunyizia dawa, kunyausha magugu, akavuna na kukomboa mahindi akiwa peke yake. Siku hizi inawezekana kukuza mimea na kufunga wanyama wanaokomaa kwa muda mfupi na kutoa mazao marudufu kwa sababu ya teknolojia. Teknolojia imewezesha watu kuvumbua aina nyingi za nishati badala ya kutegemea umeme unaotokana na maji tu. Sasa watu wanatumia mvuke, nguvu za upepo na nishati ya jua kupata umeme. Sababu hii, hata mababu zetu vijijini wanatazama televisheni bila shida wala waka. Teknolojia ina madhara yake. Mfano, uundaji wa silaha kali unaendelea kuangamiza watu wengi. Mabomu ya kitonoradi yaliyoangushwa Hiroshima na Nagasaki, Japani mwaka 1945 ni zao la kisayansi ambaye yaliwaua watu wengi na madhara yake bado yanadhihirika hata leo katika maumbile ya watoto wanaozaliwa na upungufu. Tena magaidi na wahalifu wa kimataifa wanatumia teknolojia mpya kuimarisha mbinu zao za kutenda maovu. Isitoshe, inawezekana kutumia teknolojia kuagiza benki kutuma pesa nje ya nchi bila mwenye hazina kujua. Hata wahalifu wanaweza kusikiza mawasiliano ya watu kwa simu hata ikiwa baina ya polisi. Kisha matatizo mengi ya kiafya yasemekana yanatokana na vyakula vilivyokuzwa kutumia teknolojia. Katika usafiri kuna gari moshi lenye kutumia stima badala ya makaa. Hili ni zao la teknolojia vile vile. Ingawa mwendo wake ni wa kasi, kasi hiyo na stima huweza kusababisha ajali mbaya mno. Ingawa madhara yapo, lakini manufaa ya teknolojia ni mengi zaidi kuliko madhara yenyewe. Faida ni kuwa teknolojia hurahisisha shughuli za watu kama vile kufua na kusafiri. Pia huyafanya matukio ya shughuli kuwa bora zaidi. Kazi iliyopigwa chapa kwa kompyuta huwa safi na bora. Vilevile vitu vinavyotengenezwa siku hizi ni vidogo na vyepesi, lakini bora zaidi. Tukichukua mfano wa magari, tunaona kuwa ni madogo lakini yenye muundo wa kuvutia. Tatizo tu ni ile kasi kubwa ambayo ni moja ya mambo yanayosababisha ajali nyingi. Gharama ya vitu vinavyotengenezwa kutumia teknolojia ni nafuu. Teknolojia hii inatumia malighafi ya kisasa na hivyo hifadhi madini yetu. Pia huunda vitu ambavyo matumizi yake hayadhuru mazingira. Usisahau kuwa hata hapa kwetu mateknia wa jua kali wanapiga hatua. Wanajitahidi usiku na mchana kuunda vitu vya kutuuzia kwa gharama nafuu. Mitambo ya kusukuma maji sasa inapatikana. Vyombo vya kusafirisha mizigo, vifaa vya kunyunyizia maji, tanuri ya kuoka inayohifadhi nishati na vingine vingi sasa vinaundwa na kaka na dada zetu hapa. Mipango inafanywa ili kuimarisha sekta hii, na ikiimarika sisi wote tutafaidika. Shukran.